Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ni juu yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuianza Ramadhani na tukafika mwisho wa Ramadhani tukakamilisha. Na hili neno alilizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe wakati alipotuambia kutiba alaykumus siyam, pamelazimishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wenzenu, la'allakum tattaqun. Aya ilisema ili mpate kuwa wacha Mungu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyama ma'dudat, funga yenyewe ni masiku machache mno, na ni kweli masiku machache yamekamilika. Ni juu yetu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, leo hotuba yetu ya leo kama alivyosema mwenye kuiandika, anasema la yazalu khutubatuna leo yakhudhu tariqahu ala zajri ala fasadi al-akhlaqi al-karima. Aloiandika hutuba yetu anasema hivi, la yazal khutubatuna leo, haitaacha kuwa hutuba yetu ya leo yakhudhu tariqa, inachukua njia yake, ala zajri, juu ya kukemea ama kuzungumzia ubaya, ala fasli al-akhlaqi al-karima, juu ya mmomonyoko wa maadili utakao unaoendelea katika jamii yetu. Kwa maana kwamba hutuba yetu ya leo itazungumzia umuhimu wa maadili ya Watanzania, itazungumzia ubaya wa ndoa za jinsia mbili, itazungumzia ubaya wa wanaume kujifananiza na wanawake, itazungumzia ubaya pia wa wanawake kujifananiza na wanaume. Hii ndo la yazalu khutbatuna liyawm yakhudhu tariqahu ala zajri ala fasli al-akhlaqi al-karima. Hayo ndio maudhui ya hutuba yetu ya leo ya Eid ya leo ya mfungo mosi. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuiandike hutuba hii? Tumeiandika hutuba hii kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an takriban fi tisi mawadhi'a, takriban sura 9 ndani ya Qur'an, sio aya 9, yani fi tisi mawadhi, yani kama maeneo 9 ndani ya Qur'ani, kwa maana ya sura tofauti tofauti zinazungumzia ubaya wa ndoa ya jinsia mbili, yani mwanamke kukaa na mwanamke mwenzie kwa maana ya kusagana, lakini mwanamume kukaa na mwanamume mwenzie kwa maana ya fiili qaumi Lut, kwa maana ya kitendo cha watu wa Luti. Kwa hiyo ukizungumzia tukio hili ndio linaitwa ndoa ya jinsia mbili tofauti, jinsia moja. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii mada ni mada pana na leo imekuwa imetangaa sana kwenye nchi yetu, kwa sababu ukiona kitu kinazungumzwa, kullu maati kariba, kila kinachozungumzwa kuna dodoso imedodoswa huko, na ndio maana watu wa serikali wanazungumza kila siku, wabunge wakaona Wapeleke bungeni mswada wa sheria kwa maana ya kuboresha yale mapungufu ya sheria ya ndoa ya jinsia moja. Lakini mimi niseme yafuatayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliyetuumba ndo wa kwanza kukemea ndoa ya jinsia moja. Yeye mwenyewe fitisi mawadhia, maeneo 9 ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakemea ndoa ya jinsia moja, ima mwanamke kukaa na mwanamke mwenzie, ima mwanamume kukaa na mwanamume mwenzie. Wakatenda kitendo cha watu wa Lut ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alipindua mji wao kipindi hicho. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili siku moja walikuja malaika kwa Nabiiullah Ibrahim, kwa sababu Nabiiullah Lut na Nabii Ibrahima, Lut ni mtoto wa ndugu yake. Waliishi miji miwili tofauti, lakini sio mbali. Ibrahima anaishi katika mji mwingine, Lut anaishi katika mji mwingine. Malaika wakampitia Nabiiullah Ibrahima kumpa bishara kwamba mkewe atazaa, lakini wakamwambia sisi ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, tunakwenda katika mji kadha, tunakwenda katika mji wa Nabiiullah Lut, tunakwenda kugeuza ule mji. Lakini Nabii Ibrahima akawauliza, jamani, huku mnakokwenda, kwani unaweza ukaangamizwa mji hali ya kuwa ndani ya mji ule kuna wacha Mungu takriban kama watu 400? Wale malaika wakasema hapana, hatuwezi kuangamiza. Je, mnaweza mkaangamiza mji ndani yake kuna watu 200 wacha Mungu? Wakamwambia hapana, hatuwezi kuangamiza. Je, mnaweza mkaangamiza mji kuna ndani yake watu 40 wacha Mungu? Nabii Ibrahim anawahoji wale, akasema hapana, hatuwezi kuangamiza kwa staili hiyo. Je, mnaweza mkaangamiza mji huko mnakokwenda hali ya kuwa ndani ya mji ule kuna watu 10 wacha Mungu? Wakamwambia hapana, hatuwezi kuangamiza. Je, mnaweza mkaangamiza mji ndani yake kuna mtu mmoja mcha Mungu? Malaika akamwambia hapana. Nabii Ibrahim akamwambia sasa huko mnakokwenda kuna ndugu yangu Lut yuko anaishi katika huo mji. Wale akamwambia sisi tunajua yaliyomo ndani ya mji ule, sisi tunawajua waliomo ndani ya mji ule, wala usipate shida na kugharikisha mji ule, sisi tunajua wanaoishi ndani ya mji ule. Kwa hiyo malaika wale wakamwambia Nabii Lut na wale ambao wamemwamini waondoke katika mji ule mapema ili alfajiri ugeuze mji ule. Kwa hiyo malaika Jibril akaja kuchukua mji ule. Watu wa tafsiri wanasema alikwenda nao mpaka mbingu ya kwanza takriban. Amekwenda nao ule mji wenyewe umesinzia. Wale ambao walikuwa wanafanya tukio la ndoa za jinsia moja. Kama leo serikali inakemea na inawaomba viongozi wa dini wakemee Qur'ani tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndicho kitu cha kwanza kukemea ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo Jibril akauteka mji ule akaenda nao mpaka uwingu wa mbingu ya kwanza, hata samia ahlu samaa, mpaka wakasikia watu wanaoishi mbinguni siyaha diaq ama siyaha diq, mpaka wakasikia wanaoishi mbingu ya kwanza kuwika kwa majogoo na kelele za mbwa. Wakashangaa, huu mji mbona unaitwa hapa juu leo? Jibril ameuteka mji ule na nguvu yake hiyo. Yaani kama leo mji wetu wa Masasi utekwe kama wewe unavyoteka chepe na mchanga ukapeleka juu, Jibril akauteka mji ule kwa sababu ya tukio la ndoa za jinsia moja. Ala tukinge na tukio hili. Jibril akapeleka mbinguni kisha akageuza. Allah anasema tukajalia juu ni chini, chini ni juu. Kwa hiyo ndugu zanguni, habari hizi ambazo serikali inakemea na wanasema wanataka maoni, Waislamu jambo hili hawana maoni. Waislamu ni moja kwa moja wao wanalani tukio hili na hawako tayari kwamba angalau sio kupatikana ndoa ya jinsia moja, yani hata yale mawazo Waislamu hawaungi mkono. Yani hata kule kuwaza tu kwamba kuna ndoa ya jinsia moja, Waislamu hawawazi hayo, kwa sababu wao na jambo hili ni baidun baina al-mashriqi wal maghrib, liko mbali na masala na wao kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Kwa hiyo tukwambieni watu ambao mnapeleka mswada bungeni na kuboresha sheria kwamba Waislamu wao wanangoja tumboreshe hiyo sheria kwamba atakayefanya tukio hili ama anadhaniwa anachukuliwa hatua kadha. Ndugu zanguni, niseme kitu kimoja cha mwisho kwamba hizi sheria za nchi kuna zingine ziko wazi sana, ni kweli. Mfano, leo ukidiriki kufanya mahusiano na mwanafunzi, kila mmoja anajua kwamba anakwenda jela miaka 30. Yule ambaye atakayebaka tu anajua anakwenda jela miaka 30. Kuna sheria ziko wazi. Sasa sheria ya ushoga ni kama imejificha. Kwa hiyo kama imejificha kweli, wakaboreshe watu wa bunge, watu wa kutunga sheria, iwe wazi kwenye jamii, ili jamii sasa ione kwamba kumbe nikidhaniwa tu ama nikifanya, kumbe ninakwenda miaka kadhaa, ama ninafanywa na serikali jambo kadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio mazingira yetu. Kwa hiyo Waislamu na tukio la ndoa za jinsia moja, wao jambo hili wako mbali nalo. Qur'ani yao imeshakemea zamani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimekemea zamani. Amemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanamume anayejigeuza mwanamke na mwanamke anayejigeuza kwa mume. Hadithi ziko nyingi wala hazihesabiki. Qur'ani ziko aya nyingi zinalani tukio la ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma jaa amruna, wakati tulipopeleka adhabu yetu katika mji ule, ja'alna aliyaha safilaha, tukajalia juu, tukageuza juu kukawa chini na chini kukawa juu. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandhude, tukanyesheleza katika mji ule mawe ya moto kutoka katika shimo la Jahannam yenye kufatana. Na inasemekana ni kwamba kama kuna mtu alisafiri katika mji ule na alikuwa anahusika na tukio la ndoa za jinsia moja, bahati mbaya siku ya kugeuzwa ule mji yeye hayumo, wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jiwe lilimfuata huko huko. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandhude. Kwa hiyo kila ambaye alisafiri kwa dharura katika mji ule akaenda katika mji mwingine ambao haujageuzwa, jiwe la adhabu lilimkuta kule kule. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu sisi tunarudia katika mimbari yetu hii ya Mkuti ni kwamba Waislamu hawako tayari, waumini hawako tayari kupenyezwa tukio la ndoa za jinsia moja. Hii si tabia ya Mungu na sio mafundisho ya jamii na wala sio mafundisho ambayo Qur'ani kwamba angalau kidogo imepepesa jicho. La, Qur'ani imelani tangu zama hizo. Ndugu zangu Waislamu, mwisho lazima kila mmoja achukue tahadhari na jamii yake. Zakaria siku moja wakati anamlea Maryam, Zakaria wakati anamlea Maryam, wakafalaha Zakaria kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria alimlea Maryam, Maryam mama yake Nabiiullah Isa, na hajazini yule mwanamke hata siku moja, na amemzaa Isa kupitia neno la Mungu. Na kila mzee Zakaria akimlea Maryam kupitia msikitini katika mihrabu, kila akimpelekea chakula anamkuta anakula chakula kingine ambacho yeye hajapeleka. Mzee Zakaria akashangaa, mimi ndo nakulea Maryam, sasa hichi chakula kinatoka wapi? Yaani kile chakula mzee Zakaria alikerwa na tabia ile, akamuuliza anna laki hadha, we Maryam, mimi ndo nakulea wewe, hiki chakula kinatoka wapi? Sio mavazi, chakula ambacho ni sababu ya kusimama mgongo wa mtu, yani riziki yake. Akamuuliza, wewe chakula hichi kinatoka wapi Maryam? Mbona mimi ninachopika nikileta nakuta kingine?
Anna laki hadha, iki chakula kinatoka wapi? Akamkemea. Maryam akamwambia hicho chakula min indillah, kinatoka mbele za Allah. Huwa min indillah, huyo anayeleta chakula anatoka mbele za Mungu. Mzee Zakaria akajua huyu Maryam si mtu wa kawaida, ana miujiza, ana karama, anakula chakula kutoka mbinguni. Kwa hiyo yani maana yake ni nini? Jamii kama ina mmomonyoko wa maadili, mzazi ana haja ya kuuliza, yeye ni yeye mtoto wako wa kike, yani ana mavazi ya thamani, ana mavazi angalau sio ya thamani, ya wastani wakati kwa bei, anavaa, unamuona, wala umuulizi ndani ya nyumba. Mzee Zakaria anauliza chakula tu kwamba chakula hichi kinatoka wapi? Wewe na mimi mtoto wa kike leo avaa atakavyovaa, hakuna anayemuuliza mwanawe, wewe nguo hii inatoka wapi? Unaijua inakotoka? Na atakununulia nguo wewe mzee ukaswalia, nguo ambayo imetokana na maharul baghi, mahali ya uzinifu. Kwa hiyo jamii lazima tunayoilea tuiulize kile ambacho tunachokiona kiko aksi, kiko kinyume na maadili yetu.
Natosha. Kwa hiyo mimi natoa salamu kwa waumini wote nchi nzima au zaidi ya nchi, yani nje ya nchi. Kwa kweli hili jambo tusilionee lele mama, ni jambo ambalo la hatari, kwani wanawake hawajapotea, wanaume hawajapotea, wako wengi sana. Sasa mpaka twende katika jinsia moja, ni ushetani uliopita kithiri yake, iliyozidi kithiri zaidi. Sasa haifai kabisa watu kuishi katika maisha hayo katika dunia hii.
Hapa tumeswali Idi vizuri sana, lakini inatakiwa baada ya kutoka hapa tulivyotoka msikitini, tunaenda nyumbani, tunaenda kwanza kupata chakula ya kwanza kuwasaidia ndugu zetu hao ambaye wasiojiweza. Alafu tukishapata chakula tunaenda kusherekea, lakini katika kusherekea watoto tusiwapeleke katika majukwaa ambaye sehemu ambaye sio mna maana, tuwapeleke ukumbi ambaye wa kufurahi watoto wa vizuri sana, naona, ili tupate furaha sana kwa wote. Kwa maana kama kimfano kama mimi mwanaharakati mkubwa sana wa kuhamasisha katika watoto wa